Inawathibitisha hivyo kwa mwenendo wao uweze kuwa ni wenye kudhihirisha ya kwamba wao ni watu wenye roho safi. Kwa hivyo sasa, wacha tuweze kuomba kama jinsi ambavyo Mungu ametuambia ya kwamba kabla ya mambo yote tuweze kuanza na maombi. Kwa hivyo tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, uliye mtakatifu, unayeishi pia pahali patakatifu, uliyeumba mbingu na nchi, ninakushukuru. Ni vyema kwa sababu ya nafasi hii ambayo umeweza kutupa maeneo ya Kanyayo, kuweza kuleta neno lako, tujalie kuongea yaliyo yako zaidi, uweze kuguza vinywa vyetu na kaa la moto, ili tuweze kusema yaliyo yako. Yetu utuondolee zaidi, Kristo aweze kutujaa na hata kujaa wasikiaji. Nguvu za Roho wako Mtakatifu ziweze kuwa ndani yetu, kutubadilisha, kutufanya wapya siku baada ya siku, jinsi ambavyo tutakuwa tunalisikia neno lako. Naomba utulinde pia kwa malaika wako, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani, amen. Baada ya maombi basi tutaingia moja kwa moja ndani ya maandiko matakatifu na jinsi ambavyo tunaangalia kwa mujibu wa Biblia, sauti ya Mungu ni neno lake. Hebu tupe Isaya 28 mstari wake ni 23. Sauti ya Mungu ni maandiko matakatifu. Kwa hivyo tumeleta sauti ya Mungu Kanyayo, yaani neno la Mungu, maandiko matakatifu. Hebu soma andiko.
Kitabu ni Isaya 28 23.
Eh, ngapi? Ndiyo,
Inasema hivi:
inasemaje?
tegeni masikio,
Kumbe Mungu anasema tegeni masikio wana Kanyayo,
asikieni sauti yangu,
na Mungu anasema tusikie sauti yake. Sasa sauti ya Mungu ni gani?
sikilizeni neno langu.
Kwa hivyo Mungu anasema tusikilize sauti yake. Sauti yake anathibitisha ya kwamba ni kusikiliza neno lake. Kwa hivyo jinsi ambavyo tunazingatia maandiko matakatifu, basi kumbe tunazingatia sauti ya Mungu. Hebu sasa tuangalie neno la Mungu limehakikishwa na haifai mtu aongeze ama apunguze. Na jinsi ambavyo tutakuwa hapa, ninajua Mungu atatuwezesha sisi, hatutakuwa na kuongeza wala kupunguza. Kwa nini? Tusionekane kuwa waongo ama tusije tukalaumiwa. Ukiongeza neno la Mungu au upunguze, utakuja kulaumiwa, utaonekana kuwa mwongo. Methali 30 mstari wake ni wa 4.
Kitabu ni Methali
30 anza mstari wa 5.
30 mstari wa 5 inasema
Neno la Mungu limehakikishwa,
kila neno la Mungu limehakikishwa.
kila neno la Mungu. Kwa hivyo kila neno la Mungu limehakikishwa, na ya kwamba nadhani unashuhudia pamoja nami ya kwamba kila andiko lililo ndani ya Biblia basi limehakikishwa ama ni neno la Mungu, na neno la Mungu limehakikishwa. Ehe,
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
sisi Mungu ni ngao yetu sisi ambao tunamwamini.
Usiongeze neno katika maneno yake, usiongeze neno katika maneno yake,
Ate nini katika. Kwa hivyo hatufai kuongeza neno katika maneno ya Mungu.
Asije akakulaumu ukaonekana umwongo.
Haya, sijui kama kuna kitu mnaruka mtumishi, lakini sawa. Tusije tukaongeza neno la Mungu, asije akatulaumu tukaonekana kuwa waongo. Yaani watumishi wa Mungu wanafaa kuweza kukubali Biblia jinsi ilivyo, Biblia isomo jinsi ilivyo, basi itaweka uwazi, itaweza kuweka ukweli bayana bayana ya kwamba huu ni ukweli. Na jinsi ambavyo tunaangalia, Yesu akasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Hebu soma Mathayo 24 mstari 14 na tuangalie baadaye habari njema ni nini.
Mathayo 24 Inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
14. Inasemaje? Kuwa hapo uta. Kwa hivyo habari njema lazima ihubiriwe katika ulimwengu wote. Ndio naona tunakuja maeneo haya ya Kanyayo, hatujakuja biashara, hatujakuja siasa, bali tumekuja kuleta habari njema. Hili ni agizo la Kristo. Sasa swali ambalo ni la msingi ambalo tunafaa tujiulize, habari njema ni nini? Hebu tupe Waefeso 1:13 itusaidie kujua habari njema ni nini.
Waefeso, kitabu cha Waefeso 1
Mstari ni 13.
inasema, nanyi pia katika huyo huyo
Nasi pia katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
tumekwisha kulisikia neno
la kweli, kweli, habari njema za wokovu wenu.
la ehe. Kwa hivyo habari njema za wokovu wetu ni neno la.
Kweli,
Kwa hivyo maandiko matakatifu haya ndiyo habari njema, neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Na ndipo tunaona ya kwamba Yesu anatuombea ndani ya Ufunuo 17:17, anasemaje?
watakase katika ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Neno lako. Kwa hivyo neno la Mungu ndio.
Kweli.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba habari njema ni neno la kweli. Kwa hivyo tukiwa tunazingatia maandiko matakatifu, kumbe tumekwisha kuanza kuweza kuisikiza habari njema. Yaani kile tumeleta ni kile ambacho Yesu anasema lazima kihubiriwe, alafu mwisho uweze kuja. Yaani kabla ya habari njema hii kuhubiriwa, mwisho hauwezi kuja, hauwezi kuja. Na ndio naona Yesu siku ya leo hajakuja, hajarudi mara ya pili. Kwa nini? Habari njema haijahubiriwa katika ulimwengu wote. Na utaweza kushuhudia pamoja nami ya kwamba labda jinsi ambavyo utakuwa tunapita ndani ya Biblia, labda utasema he, na hiyo sijaisikia. Ai, inakuwa kwa Biblia kweli. Na ukienda kuangalia kwa Biblia yako unapata ni kweli hiyo maandiko iko. Kwa nini? Wakati wa kuisikia habari njema imefika. Na jinsi ambavyo tunaona maandiko huwa wanaweka bayana bayana, hii ni kweli, hii ni uongo. Kwa sababu Yesu akasema kile ambacho kinaweza kuweka watu huru ni ukweli, uongo hauwezi weka mtu yeyote huru. Hebu soma Yohana 8 mstari wake ni wa 32. Na uongo plus uongo inakuwa tu uongo. Kwa hivyo hata ka uongo kidogo inaharibu ukweli ambao labda ulikuwa nao. Kwa hivyo ni wewe kujiangalia, uongo usipate nafasi ndani yako, kwa sababu uongo ama waongo hawataingia mbinguni kwa jinsi ambavyo Biblia ndani ya Ufunuo 22 mstari wake 15 inaweka wazi, waongo wote ama watu watakaokuwa na uongo ndani yao hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kumbe uko na kibarua. Kibarua gani? Sio ya kulima shambani peke yake, sio ya kuweza kuangalia biashara yako peke yake, lakini kumbe uko na kibarua kingine, kuangalia uongo usipate nafasi ndani yako, kwa sababu ukikubali uongo upate nafasi ndani yako, basi utakuwa unajiandaa kuingia motoni, kuingia jikoni, na sio kupika chips ama kuchoma mahindi, bali ni wewe kuugua. Inasemaje? Ehe,
Inasema hivi 8:32 Yohana, tena
ndiyo Yesu anasema tena,
mtaifahamu kweli, kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
tutaifahamu nini? Nayo ita. Kwa hivyo kile ambacho kitatuweka huru si uongo, bali ni ukweli. Ndipo unaona ya kwamba tukija hapa tunaleta ukweli, na ukweli huu, neno la Mungu huwa liko na uwezo wa kuweza kuondoa mifupa pamoja na mishipa, yaani liko na uwezo wa kupambanua hata fikra za mtu. Yaani neno la Mungu pahali ambapo linazingatiwa, bali huwa linaweka giza liweze kuondoka, nuru iweze kuingia. Na jinsi ambavyo tunaangalia, kumbe neno ni upanga ukatao kuwili. Hebu soma kitabu kinaitwa Waebrania 4 Mstari wake 12. Haya maandiko ni neno likataa kuwili. Kwa hivyo unaweza sikia ya kwamba jambo fulani na ukasikia he, kwani hiyo ni yangu. Inakuwaga hivyo, yaani neno la Mungu linakumulika hata ndani ya moyo, hata makusudio ya mawazo. Neno la Mungu liko na uwezo wa kutambua makusudio ya mawazo. Inasemaje?
Inasema hivi katika waraka kwa Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai,
Hiyo Kwanza, jambo la kwanza, neno hili liko hai.
tena lina nguvu,
Tena kumbe neno hili lina nguvu.
tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
Tena neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho,
Kumbe neno hili pia ni moto, linachoma. Unaweza sikia ukweli mwingine, usikie kama umechomeka mahali, yaani usikie kama umegua mpaka unataka ni kama kupasuka. Yaani ni ukweli, ni jinsi ulivyo. Kumbe neno hili linachoma kuweza kutawanya nafsi na roho.
tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo.
Kumbe hata li jepesi kuweza kutambua mawazo na makusudio ya moyo. Umekusudia kufanya jambo fulani, lakini unasikia neno limekumulika. He, unashangaa, na nilikuwa nasema labda nimejificha, lakini neno hili ni nuru na tena liko na nguvu, tena ni moto unaochoma kichaka. Yaani tunakuwa na uwezo wa kuona, ni macho ambayo Mungu ametupea ya kiroho, yaani ni maandiko haya matakatifu. Na Yesu akasema si kuja kuleta amani duniani, bali upanga. Hebu soma 10:34 Mathayo. Kwa sababu Yesu anaweka waziwazi ya kwamba jinsi ambavyo nikikaa kinyume na neno basi hakutakuwa na amani kwangu, bali nikikaa sawia na neno ambao ni upanga, basi nitakuwa niko sawa, upanga ule hautanidhuru, bali nitakuwa ninautumia kuweza kuondoa njia za yule mwovu shetani, kuweza kukata hila ama kuondoa kila uovu, kuchoma kila uovu wa maandiko haya matakatifu. Inasemaje?
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani, la,
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
bali. Kwa hivyo Yesu anasema hakuja kuleta amani, bali upanga, na sio upanga huu wa kukata dhara. Hapana. Upanga huu ni gani? Hebu soma Waefeso 6:17. Kwanza tumesikia ndani ya Waebrania 4:12 inasemaje? Inasema ya kwamba neno la Mungu yani liko na makali kuliko hata panga ukatao kuwili, yani kiugo kĩa Ngai kĩna hinya gũkĩra rũhiũ rũrĩa rũtinagia mĩena yerĩ, ĩ rũhiũ rwa njora. Yaani neno la Mungu liko na makali kuliko panga ukatao kuwili. Sasa wacha tuangalie, Yesu amesema hakuja kuleta amani bali upanga, sio ule upanga wa kukata majani, bali ni upanga mgani? 6:17 wa Efeso.
Tena ipokeeni chopeo ya wokovu
Tena Mungu anasema tuipokee chapeo ya wokovu. Kumbe wewe unafaa kuwa na chapeo ya wokovu, mtu ambaye anatarajia kuokolewa, na yule mtu ambaye anatarajia kuokolewa basi huwa anajiandaa ili asije akahukumiwa, bali akaokolewa, akaachana na uovu ambao utamsaidia kuelekea motoni. Tuweze kuvaa chapeo ya wokovu
na upanga wa Roho, upanga wa Roho,
atena. Kwa hivyo Yesu alikuwa anazungumzia upanga wa
Roho ambao ni neno la Mungu,
Hata upanga huo Yesu alileta nini?
neno la Mungu.
Na ndipo tunaona ya kwamba Yesu anasema ya kwamba yule anayempenda huwa anashika neno lake, yaani huu ndio upanga. Hebu soma 14:23, kitabu kinaitwa Yohana.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mtazishika amri zangu. Teremka pale chini mtumishi, 23.
Yohana
23
14:23 Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
inasemaje? Aje? Mtu akimpenda Yesu
atalishika neno langu,
atalishika neno lake,
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
nasi Na huo ndio utajiri wa kweli. This is the true riches. Mungu kukaa nasi ndani yetu. Na Yesu anasema yule ambaye anampenda atalishika neno lake. Na tumesikia neno hili ndiyo Yesu alileta. Na Yesu anaweka waziwazi, mtu wa Mungu ulisikia neno la Mungu. Hebu soma Yohana 8:47.
Inasema, yeye aliye wa Mungu
Inasemaje? Yeye aliye wa Mungu
huyasikia maneno ya Mungu.
Tosha, asanti. Kwa hivyo yule aliye wa Mungu, kama wewe ni wa Mungu, basi utayasikiza maneno ya Mungu ambayo Mungu atatuongoza kuwa nayo maeneo haya Kanyayo, muda ambao Mungu ataweza kutupa tuweze kuzidi kuzingatia sauti yake, maandiko matakatifu. Na tuangalie ya kwamba neno la Mungu tunalitumia kwa njia ya halali. Hebu soma Timotheo wa pili 2:15. Yaani neno la Mungu linatusaidia kuishi kwa uhalali, tena neno hili linatusaidia kujua kilicho cha ukweli. Hebu soma hiyo
Kitabu ni Timotheo wa pili
wa pili 2:15.
Inasema
Inasemaje?
Inasema hivi, Timotheo wa pili 2:15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Inasema, kumbe wewe unafaa kujitahidi kwa kusoma maandiko ujionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Kumbe unafaa ukuwe mtendakazi wa Mungu asiye na sababu ya kutahayari, kwa sababu umefanya Bible study.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ate ukifanyaje?
Ukitumia kwa halali neno la kweli.
Neno la Na tusikisikia neno la kweli ni habari je?
Habari njema.
Hii ndiyo habari njema tumeleta Kanyayo. Kwa hivyo tunawakaribisha wote katika neno hili, wadogo kwa wakubwa, hatubagui rangi wala sura wala ukubwa ama udogo, bali wote, maskini, tajiri, wazee kwa wanawake, watoto kwa vijana, wote wanakaribishwa. 49 mstari wake ni wa kwanza. Zaburi
Kitabu ni Zaburi
49
49
mstari wa kwanza na wa pili Inasemaje?
inasema, sikieni haya
Mungu anasema sikieni haya,
enyi mataifa yote,
Kumbe ni mataifa mangapi yanaambiwa asikie sauti ya Mungu?
Yote.
Yote. Kwa hivyo hatubagui hata kabila.
Sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani,
Kumbe kama wewe unakaa duniani, Mungu anasema usikilize sauti yake.
watu wakuu na watu wadogo wote pia,
Hata watu wakuu na watu wote pia,
wadogo, tajiri na maskini wote pamoja.
tajiri na maskini wote pamoja, wote wanakaribishwa katika mkutano huu. Mungu anasema tukusanye wazee, tukusanye wanawake, bibi harusi. Hata kama kuna mtu alifanya harusi jana, atoke chumbani mwake akuje azingatie sauti ya Mungu ambayo imefika Kanyayo. Joeli 2 anza mstari 15. Mungu anasema tutakase kusanyiko, tutakase saumu. Yaani watu wote ambao wanaisikia sauti hii na waombea Mungu aweze kuwatakasa ili neno hili linapokuja lipate nafasi ya kukaa ndani yenu. Inasemaje?
Inasema hivi, pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Mungu anasema tupige tarumbeta katika Kanyayo,
takaseni saumu, Takaseni kusaumu,
hata tufanyeje? Kwa hivyo tunaomba wote ambao wanaisikia sauti hii, Mungu awajalie kutakasika.
Kusanyeni kusanyiko kuu,
Kumbe tunafaa tukusanye kusanyiko kuu Kanyayo, watu watoke mbalimbali wakuje kuzingatia sauti ya Mungu.
Kusanyeni watu, kusanyeni watu,
Ate kumbe tunafaa tukusanye watu
litakaseni kusanyiko,
na kusanyiko litakasike.
Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto,
Kusanyeni wazee, Kwa hivyo wazee na watoto tunawakaribisha
na hao wanyonyao maziwa.
Mpaka wale wananyonya wanafaa wasikie maandiko ya Mungu.
Bwana harusi na atoke chumbani mwake,
Hata bwana harusi, kama kuna mtu alifanya harusi leo, atoke chumbani mwake.
bibi harusi katika hema yake.
Hata kama kuna mwenye aliolewa leo, atoke katika chumbani mwake, akuje aizingatie sauti ya Mungu. Hata makuhani, soma tu.
Hata makuhani,
Hata makuhani, yaani mapasta, hata na wao tunawaalika katika mkutano huu.
wahudumu wa Bwana
Hata wenye wanahudumia Bwana wanakaribishwa.
na waliye kati ya patakatifu na madhabahu.
Hata fikisha pale, msomaji, ni asante. Kwa hivyo wote wanakaribishwa tuweze kuzingatia sauti ya Mungu na mahubiri, ama jinsi ambavyo Mungu anataka ni ya kwamba turudi kwa yeye aliye muumbaji. Hebu soma 40 mstari wa 9 Isaya. Mungu anataka tuweze kumtazamia yeye aliyemuumba mbingu na nchi. Inasemaje?
40.
Mstari wa 9 Isaya.
Wewe uhubirie Sayuni habari njema,
Sisi tuhubirie Sayuni habari njema.
panda juu ya mlima mrefu.
Kumbe hata kama kuna uwezekano tunafaa tupande juu ya mlima mrefu,
Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema,
wewe ama sisi tunayehubiria Sayuni habari njema,
pasa sauti kwa nguvu,
kumbe tunafaa tupaze sauti kwa nguvu,
pasa sauti yako usiogope.
na tunafaa tupaze sauti yetu tusiogope. Kile ni cha kweli tunasema ni cha kweli, kile ni cha uongo tunasema ni cha uongo, bila kuogopa.
Iambie miji ya Yuda,
Tuiambie miji ya Yuda na hata Kanyayo,
tazameni Mungu wenu, tazameni Mungu wenu,
ate ujumbe kwa Kanyayo, aje
tazameni Mungu wenu.
ujumbe kwa Kanyayo, tazameni Mungu wenu, na Mungu wenu ni yule aliyeumba mbingu na nchi, na ndiye Mungu wetu, na ndiye Baba wa Yesu Kristo, na ndiye Baba wetu pia. Yohana 20 mstari 17.
Yohana
20.
20:17.
Biblia. Yesu anasema,
Inasema hivi, Yesu akamwambia,
ehe, Yesu akamwambia Mariamu, usinishike.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Kwa nini? Ndiyo, nenda aje naye. Kwa hivyo aliye Baba wa Yesu Kristo ndiye Baba yetu pia, na kwa Mungu wangu
kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu.
naye ndiye Mungu wenu. Kumbe aliye Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu, ndiye aliyeumba mbingu na nchi, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Hebu soma 24 Zaburi, 24 Zaburi, mstari ni wa kwanza. Hata wewe ambaye unatembea duniani, wewe ni mali ya Mungu. Sisi zote, hata sisi ni mali ya Mungu. Inasemaje 24 mstari wa kwanza?
Inasema
Inasemaje?
nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya nani?
ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake
Ehe, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya nani?
ya Bwana.
Kwa hivyo sisi zote ni mali ya Bwana. Kwa hivyo tunafaa tuisikize sauti ya Mungu. Alafu Mungu anasema tusifanye kiburi. Isikuwe ya kwamba tutasema ya kwamba leo hatutasikiza sauti yako Mungu. Isikuwe hivyo. Mungu anasema tusifanye kiburi, wana Kanyayo. Hebu soma Yeremia 13:15, alafu tuingie kwa somo.
Yeremia
13:15 inasemaje?
Kitabu ni Yeremia 13:15.
Ehe, ndiyo.
Biblia inasema hivi, sikilizeni ninyi,
Mungu anasema sikilizeni ninyi wana Kanyayo,
katekeni masikio,
Kumbe mnafaa kutega masikio, masikio yenu.
Masikio yenu, msifanye kiburi,
Mungu anasema watu wa Kanyayo wasifanye.
kiburi,
Mungu anasema watu wa Kanyayo wasifanye, bali waisikize sauti ya maliza.
kiburi ya Mungu, maana Bwana amenena.
Maana Bwana amenena, sio mwanadamu, bali ni Mungu amesema. Sasa wacha tuangalie somo la jioni ya leo. Tulikuwa katika utangulizi, basi wacha tuangalie somo la siku ya leo. Na somo hili tutakuwa tunauliza swali, alafu tutaangalia majibu ndani ya maandiko matakatifu. Swali gani? Ayubu 14 mstari wake soma 12.
Kitabu ni Ayubu
14
14 ngapi?
12
14:12 kitabu cha Ayubu.
inasemaje?
Ni vivyo,
Anza mstari wa 10.
lakini mwanadamu hufa,
Lakini mwanadamu hufa,
huifariki dunia.
huifariki dunia.
Naam, mwanadamu hutoa roho,
Mwanadamu hutoa roho,
naye yupo wapi?
naye swali, naye huyu mwanadamu ambaye ametoa roho, ambaye amekufa, naye yupo wapi? Hiyo ndio swali tutakao kuwa tunajiuliza, alafu tuijibu. Kwa nini tuangalie swali hii? Watu saa hii kifo kimekuwa ni kama kinachungulia dirishani kwa kila nyumba. Unasikia mwingine alikunywa dawa kwa redio, unasikia mwingine alijinyonga. Watu kuweza kufanya suicide imeongezeka sana. Mwingine akapiga ama akadunga mke wake, alafu baadaye akaweza kujipiga risasi. Yaani mambo ambayo sio ya kawaida. Sisi tukiwa wachanga, hata kifo cha mtu ambaye labda ako na watoto wawili watatu bado kilikuwa kinashangaza, lakini saa hii unaona mpaka kijana anakufa, mtoto anakufa, hata kansa imemwangamiza, mwingine ni diabetes, mwingine ni ukimwi. Hata unashangaa huyu mtoto yaani amekufa dhambi za mzazi wake. Na kwa nini tuangalie hii hoja ya kwamba inaitwa state of the dead, hali ya wafu, kile ambacho kinafanya watu waangamie na vile ambavyo watu tunaposema wamekufa, nini huwa kimewafanyikia? Hebu kwanza soma Yeremia 9:20.
Kitabu ni Yeremia
9:20. Mungu anasema kifo kinachungulia dirishani.
inasema, lakini lisikieni neno la Bwana,
Inasemaje? Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake,
enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake,
na masikio yenu yapokee maneno ya kinywa chake.
mkawafundishe binti zenu kuomboleza.
Hata wanawake wafundishe binti zao kufanyaje?
Kuomboleza
Watu wakiomboleza, kuna kuwaga na ni harusi ama kifo.
ni matanga.
Teremka na andiko.
Inaendelea ikisema, na kila mmoja jirani yake kulia,
Na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana
kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imepandia madirishani mwetu,
ate mauti wapi? Mpaka Mungu anafika mahali anasema sasa watu wafundishwe kulia, wanawake wafundishe binti zao kuomboleza. Kwa nini? Kifo, mauti imezidi kuongezeka, kifo kimezidi kuongezeka. Na tutaangalia, je, ni mapenzi ya Mungu mtu afe kabla ya wakati wake? Kwa sababu hiyo Mungu anakataa. Hiyo Mungu anakataa. Inaendelea kusemaje?
imeingia majumbani mwetu,
Kifo ama mauti imeingia majumbani mwa watu,
ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje.
kumbe inawakatalia bali watoto walio nje.
Na
Unasikia mtu alikuwa usiku, sijui walikuwa na pikipiki wapi, wakaanguka wakafa. Wengine wako na gari usiku wakaenda wakaanguka wakafa. Na shetani usiku huwa anafanya kazi sana. Ukitaka vizuri, jaribu kuweza kupunguza shughuli za usiku hizo, jaribu kupunguza. Ndio naona Mungu aliumba mchana ili tuweze kufanya kazi mchana, lakini usiku ni wakati wa kulala. Lakini naye mwanadamu amebuni mavumbuzi mengi. Mungu anazima taa yake jua, Mwanadamu anaasha yake stima, anawasha kwa ukuta tu, anaendelea na shughuli. Hebu teremka na andiko, alafu tuangalie mchana ndio wakati wa kazi. Inasemaje?
Inasema hivi: imeingia majumbani mwetu ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Ehe, ndiyo. Ehe, na vijana katika njia kuu, wale wanapenda kukaa sana kwa njia. Nasikia hata mikoa askari walikuja wamekimbiza mikono, wamekimbiza mikono. Wenye walikuwa wanapita, kuna vijana wenye walikuwa wanapigana marisasi, wanashutiana. Unaona kijana mmoja anauawa, anakufa tu hivyo bure, anakufa kabla ya wakati wake. Mungu afurahii kifo cha vijana na pia afurahii kifo cha wenye dhambi. Unapata ya kwamba mtu alikufa akiwa katika uovu, akiwa katika wizi, akiwa katika kuzini, akiwa katika ulevi, akiwa katika mambo yake ya kidunia. Mungu afurahishwi na kifo kama hicho. Yule anaweza furahia kifo kama hicho ni shetani. Hebu angalia Yeremia 33:11.
Kitabu ni Yeremia.
Ezekieli 33 mstari 11.
Ezekieli inasema hivi:
33:11 Inasemaje?
Waambie
Waambie kama